Zingatieni sheria, tii sheria zangu na mjilinde kila wakati, sawa? Touch glove.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo. Asante Mafua. Saidizi nje ya ulingo. Tunakwenda round ya kwanza.
Mwakisu. Hey.
Na hapa nakutana Jacob Maganga. Sifa kubwa ya Jacob Maganga ni ununda. Na naambiwa sifa kubwa ya Lupakisyo, akikupata ngumi yake ikakukaa basi ujue ni shughuli. Lakini Maganga amekuwa na mapambano mengi mfululizo. Faida na hasara yake ni ipi?
Ya, faida ya mapambano mengi kwa bondia ambao anaanza, anapata faida kwa sababu wingi wa mapambano na mtu anaocheza naye. Lakini kwa bondia ambaye mwenye mapambano mengi akicheza na bondia ambaye anaanza, hawezi kupata faida kwa sababu mara nyingi we lazima umbebe ambao mwenye mapambano mengi.
Okay.
Yeah.
Haya, shughuli imeanza mapema tu hii. Namwangalia Lupakisyo. Unasikia kishindo akikanyaga chini, lakini Fadhili Majia, mimi sijawahi kukaa kwenye ulingo. Ukiniweka kwenye kikapu nitakwambia punch yake iko vipi na unaona utulivu gani kwa Maganga?
Sawa. Maganga ni bondia mkongwe, naweza kusema ni bondia wa muda mrefu, ila kwa sasa hivi mara nyingi mechi nyingi wanapoteza poteza. Maganga namfahamu mimi yule Maganga ambaye alicheza na Madam Maugo Fence Corner pale. Maganga alikuwa bondia mzuri, lakini sasa hivi mechi nyingi namfuatilia Maganga huwa anapoteza sana.
Nini kinamsababisha hiko?
Yaani naweza kusema labda kutwa kujitunza, ni kwa sababu bondia anatakiwa ujitunze afu uangalie, kwa sababu unapokuona unapoteza fight kila wakati, unatakiwa uangalie wapi kwenye makosa uweze kudhibiti.
Ndio.
Lakini ukiwa unacheza tu ni mradi nicheze kila siku unacheza, huwezi kutengeneza. Utakuwa ni bondia ambao wa loss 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 zinaongozana tu, sasa huwezi kupata ile kitu ambayo wewe unahitaji.
Safi. Na wewe ambaye unafungua TV yako, basi Jacob Maganga ni huyu aliyevaa bukta ya rangi nyeusi. Mfumo wake ni huo huo, na kufata na kupiga ulipo karibu. Nitapiga sehemu yoyote ile ambayo itakufanya wewe utulie. Lakini Mohamed Lupakisyo unaweza ukamwona amekuwa akipeleka jeb, lakini jeb yake inaitwa jebu isiyo na maumivu, ni kama vile kaa mbali usinisogelee karibu.
Na imefanikiwa kwa sababu lengo nafikiri kwa ukiangalia kwenye huu uchezaji wa Lupakisyo, lengo hasa ni kuhakikisha anakwepa mazingira ya kushindana na Jacob Maganga. So far amefanikiwa kwenye kutunza umbali na kumlazimisha Jacob muda mwingi awe anakaa kwenye range ya ambayo sio ya kwake, au anachezea nje ili kukwepa hayo mazingira ya kupigana kushindana.
Asante, malizia.
Yeah, so
Malizia.
yes, alikuwa amechukua fight.
Kauli yangu mimi ilikuwa ni kwamba ukipiga jebu ambayo kidogo inaleta ina nguvu, inamfanya hata yule anayekuja awe muoga kuweza kuja, lakini yeye alikuwa ameulegeza sana mkono.
No, ila ndo alikuwa na score kwa mimi so far ni kabla hii knockdown. Fight ilikuwa kwa Lupakisyo.
Mwisho wa
Labda
Kabla ya knockdown.
round ya kwanza.
unaweza kutuambia Fadhili Majia, ile
Kabla ya knockdown ilikuwa kwa Lupakisyo.
Nikwambie tu kwamba pambano hili linaloendelea ni pambano la round 8
jab ilikuwa inamruhusu Maganga kuingia au ilikuwa inamzuia
Yaani jabu ya huyu
kati ya Jacob
Lupakisyo?
ya huyu alikuwa anapiga jabu yani ya uoga,
Maganga akiwa kwenye red corner akiwa amevalia bukta yake
Ndio.
hataki Maganga ingie ndani.
nyeusi na michirizi meupe.
Ndio.
Na navyoona hii fight jinsi inavyoenda, kama Maganga ataruhusu kuingia ndani, tunaweza tukapata matokeo mabaya kwa yule ya, kwa
Lupakisyo.
Stahino knockdown
sababu inaonekana kidevu chake kiko open sana, afu akiguswa ni mtu wa kulewa.
Na ndio mchezo ambao Maganga anapenda kuingia ndani zaidi.
Ya. Maganga anapenda kucheza hivyo ndani, ila Maganga ili umpige inabidi uwe na snap jab afu yani ile stiff jab.
Ndio.
ilikuwa ni counter right hook, sio?
Left
Ambao ni counter jab ya Lupakisyo.
Maganga.
Na mimi
Ndio ikawa turning point ya fight.
msimamo wangu ni kwamba Lupakisyo alikuwa anamkaribisha, alikuwa atengeneze jebu ambayo itamweka.
No, alikuwa ingii.
Angalia anachofanya.
No, yani kabla ya knockdown Jacob alikuwa ingii ndani. So kwangu mimi fight ilikuwa kwa Lupakisyo. Turning point ilikuwa ni counter. Ile punch ambayo ilimpeleka chini Lupakisyo.
Tutarudia nje ya ulingo kwa sababu niliona kabisa na bado nakiona iko iko
Sawa.
Yani
kwamba kama unaweka jeb hakikisha basi mtu anakaa mbali ili asisogee, lakini yeye anavyoweka mkono wake, angalia hiyo hapo ya pili.
na alikuwa mbali. No, yani nazungumzia kabla ya ile counter punch ambayo ilimpeleka chini.
Lakini ni bado kile kile anakicheza.
Sababu yani game plan ya Lupakisyo ni kuhakikisha muda mwingi Jacob anakaa nje.
Lakini bado jebi yake ile ile imelainika.
Na Maganga ili apate matokeo mazuri, unaona? Lazima aingie ndani.
Bado ni vile vile tu, kwa sababu Angekuwa ananyoosha anakaza mkono wake, Maganga
Yeah.
Nafikiri hatuelewani Pato, kabla ya ile knockdown kwangu mimi Lupakisyo alikuwa yuko sawa sawa kwenye kumlazimisha Jacob akae nje.
asingeingia. Na bado ndio hiki kijabadilika. Bwana tusaidie hapo.
Jabu ya
Nafikiri tunachanganya vitu, kuna kuingia ndani na kupiga ngumi.
Ngoja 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 ngoja. Tuelezee viwili.
Jacob alikuwa ingia ndani kabla ya knockdown, ila alikuwa ingia ndani.
Twende kwenye viwili toka mwanzo. Toka mwanzo na mimi nimekiona iko iko. Hebu nieleze Majia, wewe ulikuwa unalifuatilia pambano kama tunavyofuatilia hapa.
alikuwa anacheza, lakini unajua anavyoscore jabu yake anakuwa anapiga jabu yeye anarudi nyuma.
Exactly.
Kwa hiyo Maganga anachofanya yeye anahakikisha jabu haina nguvu, lazima aingie ndani atafute matokeo ambayo ndo kama yale.
Kwa sababu haimzuii kuingia ndani.
Nafikiri hatujaelewana.
Yeah.
Nimezungumzia kabla ya ile knockdown, yani kabla ya pale Jacob alikuwa ingia ndani kabla ya pale.
Ni kweli.
Hadi wakati mimi nauliza ile swali tayari nilikuwa namuona Lupakisyo jebi yake. Nafikiri niliuliza swali hilo hapo, hiyo hiyo moja hajabadilika toka ameanza.
Afungumi anaopigwa ni hiyo hiyo right hook.
Nafikiri hapa Patrick, tukubaliane kutokubaliana.
Leo ni kukubaliana kutokubaliana. Yeah, we on brother, we on.
Yeah.
Tuachie huko nyumbani huko sasa, kuna mabisho huko.
Ni kweli tangaumiza huko watu wanacheka na naumia.
Na turning point ya hii fight imekuwa ni ule muda ambao Lupakisyo alipelekwa chini. Baada ya pale unaona akapotea kabisa.
Moja kwa moja.
Potea.
Lakini pia
Yes, na ndio muda ambao Jacob akaichukua fight, anafanya
na nafikiri amepata ile feel ya uzito ya kabisa.
ya punch ya Jacob Maganga. Baada ya pale unaona kabisa amekuwa muoga kwanza, na ndio muda ambao Jacob amegain confidence zaidi na kuendelea kumfuata pasina kuwa na hofu yoyote.
Kabisa.
Hawezi kumhofia kwa sababu tayari na ndo ngumi ambayo itakuja kumweka chini hiyo hiyo right hook.
Right hook yake.
Yeah.
Yeah, right hook ya Jacob Maganga ndio ngumi ambayo nimeona ikifanikiwa zaidi kucounter southpaw jab ya Lupakisyo, na ngumi ambayo imekuwa ikitua mara zote ambazo Jacob amekuwa akiitoa kwenye mikono yake.
Umeona?
Hiyo ni straight right hand yake.
Kabisa, hiyo tena. Kabisa.
Kwa sababu huyu ni southpaw, lakini southpaw yake huku yuko open sana kwenye right yake, ambao Maganga ndo anapenda kupiga hiyo right hook.
Na ukiweza kuangalia Maganga amekuwa na cha ziada kwamba footwork yake imekuwa nyepesi. Kila ambapo amekuwa Lupakisyo akipeleka ngumi amekuwa akizunguka kwenda kutafuta upande ule ule ambao ameona madhaifu.
Ni kweli.
Yeah, so
Ngumi imekuwa na utamu.
yeah, ngumi tamu so far na Jacob Maganga ameweza kuichukua fight na kuiendesha.
Jacob kamsikia leo Fadhili Majia akataka kumhakikishia spijipiji sana leo.
Yes, ameiendesha. Hii ni knockdown ya pili, ilikuwa ni straight right hand ambayo ilimkamata.
Yeah.
Yes, ilikuwa ni big right hand. Ilikuwa ni big right hand ambayo Jacob alipiga kwenye upande ambao mara zote Lupakisyo amekuwa yuko wazi, amekuwa akiruhusu ngumi nyingi sana hiyo na kumpeleka chini Lupakisyo.
Yuko open.
So Jacob
Yeah.
Ni rahisi sana kupata knockout.
Pamoja na kwamba yeye ni mrefu kuliko Jacob Maganga, kuna sehemu ambayo anaruhusu yule mguu wake wa nyuma unakuwa mzito kuweza kurudi na anakutana na hiyo ngumi kila wakati. Angalia mguu wake jinsi anavyoweka.
Yaani stance yake kaitanua sana.
kwanza stance miguu imetanuka sana na
Yeah. Stance imetanuka sana, yani kiasi kwamba kupush au kurudi nyuma inakuwa ni vigumu sana.
yani balance, ile balance kwenye motion inakosekana ukiwa umetanua miguu zaidi.
Anakosa.
Na ndio maana ukiwa unajifunza boxing, ukiwa unajifunza kwenye kutengeneza stance yako, unafundishwa miguu kutokuwa karibu sana na kutokuwa mbali sana. Kitu ambacho ukiangalia Lupakisyo amekuwa akitanua sana.
Yaani unatakiwa ucheze nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Yeah.
Na sidhani kama kona yake imeweza kurekebisha chochote. Bado na Maganga ndo anachokitumia hiki. Hiyo soft jab anaingia ndani moja kwa moja, na akiingia ule mguu wa nyuma unakuwa hauwezi kwenda kama ambavyo mnazungumza, na anajikuta sasa anaenda kukutana ile ngumi ambayo inatoka mkono wa kulia kwa Maganga. Angalia jinsi anavyogusa. Kama jebu ingekuwa ina nguvu kidogo, sidhani kama Maganga angekuwa anaenda katika sehemu ya namna hiyo.
Yaani asingekuwa anaingia. Yeah, asingekuwa anaingia. Yaani kama ile jabu yake ingekuwa na madhara ile anapiga jabu snap, Maganga asingekuwa anaingia ndani kila wakati. Lakini kutokana na jabu haina madhara imekuwa kama kivuli hivi, Maganga na ndio maana anaingia ndani.
Yes, na imekuwa rahisi kuweza kucounter, yani kucounter hiyo jab kivuli ya Lupakisyo, na hiyo aidha ni right hand yake au left hook yake ambayo amekuwa mpaka muda huu unaona imefanikiwa zaidi kwa upande wa Jacob Maganga, ingawa naona sasa hivi amejaribu kuchanganya kidogo mikono yake Lupakisyo
Haya. Tatizo na anaonekana ana ngumi nzito, lakini haangalii.
Yuko open. Yaani anapiga yuko open
akitoa mikono yake, ile principle ya msingi kwa mkono mmoja ukitoka mmoja ubaki kuja ku block punch, amekuwa haitimizi sana.
kwenye gadi. Lakini ni kweli.
Kuna muda akipiga combination anatoa yote.
Kwa iko wazi. So ni kwa Jacob kuwa tu makini kwenye kucounter. Timing kwenye kucounter punch, counter punching.
Ni ugeni wa ngumi, lakini pia kitu kimoja Lupakisyo ambacho anapaswa kukifahamu ni kwamba Jacob Maganga tenki lake huwa alivuji. Jinsi anavyoanza ndivyo anavyomaliza.
Ndio anapomaliza.
Unaweza ukamwona kama anadondoka kama haji, lakini ndio jinsi anavyokuja. Jacob Maganga bukta nyeusi, Lupakisyo Mohamed akiwa na bukta yenye mchanganyiko wa rangi kijani, nyekundu, blue. Na bado leo hii sijaona Jacob akipiga body punch. Angalia Lupakisyo anachokifanya pia, bado pia baadhi ya ngumi zake ni makofi, sio ngumi ambazo zingeweza kuwa na madhara moja kwa moja.
Yakobo
Jacob leo anacheza anavyotaka Jacob. Angalia anachokifanya. Utampiga kichwani lakini bado ataendelea kuja. Na ukiendelea kumfuata yeye ndo anataka kupigana, ndio kitu anachokipenda zaidi.
baadaye anaweza kupata madhara sababu ngumi, yani ngumi mara nyingi ujue sio ndogo sio kubwa, yani vile unavyopigwa unavyoguswa guswa ndio dishi linazidi kutingishika.
Yeah, yani ule mkusanyiko ule.
Yeah.
Ngumi zikiisha za mabondia Tanzania utamkuta yuko ulingoni.
Yaani unatakiwa kwenye tunzo za mabondia naye apewe tunzo.
UFH na muhusu lakini lazima atafute kitengo chochote asaidie.
Yeah, lazima. Yaani huyo yeye haijalishi bondia yake anapigwa au vipi, lakini lazima tu atakuwepo.
Amerudi katika mchezo ambao niliona kwa mara ya mwisho alicheza na Paul Kamata, Jacob Maganga. Na hii hapa ambayo tunaendelea kuiangalia ni Lupakisyo Mohamed ambaye licha ya kupata knockdown mbili na ugeni wake bado ameonekana kuwa mchangamfu kuendelea kusubiri kile au kuendeleza round, kwa sababu angekuwa ni bondia mlaini mlaini kwa ugeni huu sasa hivi, kwa kile ambacho amekipata na uzito wa ngumi zile, asingekuwa hapa
Yeah. Angekuwa kashapata matokeo Yakobo, lakini bado ni mgumu jamaa.
kabisa.
Na kitu ambacho nimeona pengine kinapungua kwa Jacob ambacho kinafanya jamaa endelee kusurvive Lupakisyo ni amekuwa anapiga ngumi chache sana Jacob, yani ngumi moja moja.
Ndio
Ngumi moja moja, amekuwa mikono haitoki sana sana, haitoki mara nyingi. Ila kama angefanya hivyo naamini
Afu na ngumi anaitegemea sana hiyo right hook.
right yake.
basi
Umeona? Wakati anatakiwa ushampata mara mbili au ushamkosa mara tatu, haitakiwi hiyo ngumi tena uioneshe, inatakiwa uanze tena upande mwingine.
Sio kama hii tangu raundi imeanza ni mikono ya Lupakisyo inatoka mara nyingi yeye.
Anapigwa yeye. Yeah, ana score.
Yeye amekuwa anatoa mara moja moja sana.
Yeah.
Kwa hiyo inampa nafasi ya Lupakisyo kuendelea kusurvive na kuzidi kurejesha ile hali yake ambayo ilianza kupotea
kuweza
Ilipotea.
potea mapema kabisa.
baada ya zile knockdowns.
Haya, Jacob Maganga dhidi ya Lupakisyo wataendelea hivi mpaka muda gani? Lakini Lupakisyo sasa hivi ule mguu wake alikuwa anautanua zaidi, kaona umerudi, haupo katika msamba, maana alikuwa anaweka sense kama anaenda msamba
Na amekuwa mwepesi kidogo chini, yani amekuwa faster kidogo chini kwenye movement.
kabisa.
Alikuwa anatanua kwa ajili ya uoga.
Hata mikono yake inatembea
Mikono inatoka sasa hivi.
Lakini sasa hivi
Anapiga, anachanganya ngumi, piga combination kama hivi.
yeah, hajaipata target tu, lakini kama anapata target anaonekana na nguvu nzuri tu.
sana.
Umeona?
Nice left hook.
Left hook mbili hizo,
Nzuri.
bado wanatafutana hapa. Jacob Maganga kutoka Tanga, kibega kimenyanyuka, bado amekula left hook nyingine hapa, piga jab sasa,
Left hook nyingine nzuri sana. Nice left hook tena.
piga kingine, na zile jab sasa zimeanza kutumika, inaonekana
Yeah.
Southpaw jab inatoka.
kabisa
Sasa zile jabu anakaza mkono kidogo.
amekaza mkono sasa. Nadhani kona yake amefanya kazi nzuri sasa hivi,
Nice jab.
Zina madhara hizo. Haki anapokea zina madhara.
Zinajikusanya.
Game inaisha utakuta tayari atakuona uoni.
Nice. Nice.
bado shughuli inaenda.
Nice jab.
Unaona hata macho yake Yakobo tayari sura ishakuwa
Ana nundu moja limechanganya kulia.
tayari. So jabu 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 jabu.
Raundi imekuwa ni bora sana kwa Lupakisyo
Ameongeza idadi ya punches ambazo amefikisha kwenye kichwa cha Jacob Maganga, jab yake.
kabisa.
Lakini sana sana ni left hook kama hii. Hii left hook ambayo amekuwa akipiga nimeona ndo ngumi ambayo kwenye round iliyopita imetua mara kadhaa kwenye kichwa cha Jacob Maganga.
Anakosa. Na akipata target mara mbili mara tatu,
Hiyo left hook
Yeah.
Maganga lolote linaweza likatokea. Yaani ile akiipata kwenye target ya kidevu, unaona sasa?
tayari kashavimba.
Yeah.
Yaani kwenye boxing ama kwenye kupigana, nataka sikupigi, yani sikupigi kwa nguvu sana, lakini ule mfululizo wa kupiga ukiunganika, kukusanyika, Madhara yake ndo kama haya.
Ukiwa unapokea.
Kabisa.
Yeah.
Haya, tuendelee kuangalia raundi zikiwa zina yoyoma.
Umeona?
Nini ambacho kimebadilika? Nani anarudi na kitu kingine? Lupakisyo kuendeleza kile alichokifanya raundi iliyopita au Jacob Maganga kurudi katika kile?
Jabu yake inafanya kazi.
Jab sasa imekuwa ina nguvu
Jabu
Umeona?
na left hook imekuwa ikifanya kazi yake. Lupakisyo
huku jicho la Jacob likiendelea kufunga jicho la kulia taratibu,
yeah.
Na hivyo linavyoguswa ndo lazima litaongezeka.
Na Jacob anaonekana muda wote huo akiwa anasubiri tu mkono wa kushoto, hana ngumi nyingine kama ambavyo
Anasubiri apige ile right hook ile
right hook yake tu
kitu ambacho ukiangalia Lupakisyo amekuwa makini, yani kwenye hizi raundi mbili amegundua shida ilikuwa wapi, ameweza kuizuia ile counter right hook ama counter counter right hand ya Jacob Maganga ambayo ilikuwa ikimpeleka chini mwanzoni.
kufanya kazi.
Sasa hivi naona Jacob amekuwa afanye tena counter punching kwa right yake ku counter jab ya Lupakisyo.
Kona imefanya kazi nzuri na unaweza ukaona kwamba kile ambacho kilikuwa mwanzoni kimepotea.
sana.
Cha msingi ni Lupakisyo kuweza kufuta deni. Knockdown mbili, tayari safari ni ndefu kwa kile ambacho wanaendelea nacho.
Yeah.
Pambano la raundi 8, ukishakuwa na knockdown mbili inabidi ucheze vizuri zaidi ya hapo, angalau upunguze
Ni kweli inatakiwa apunguze, lakini kwa hivyo anavyoscore tayari inampa manufaa mazuri, kwa sababu jab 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 Yakobo anapokea kila wakati, jab jab jab, hizi jab jab jab, raundi kisha bado yeye anaongoza. Kwa hiyo isije ikawa knockdown mbili kwenda chini ikawa ndio tatizo. Inatakiwa Yakobo naye aangalie plani nyingine jinsi ya kufanya.
ya kuweza kuhesabu katika raundi.
Kwa sababu ukiangalia knockdown mbili zilikuwa ni kwenye round moja, sio?
Yeah.
Au round mbili tofauti.
Raundi mbili, round tofauti.
Round tofauti.
Yeah. Ya kwanza na ya pili.
Kwa pale ni 10 kwa 8, 10 kwa 8. Kwa maana ya kwamba alitawala hapa round, lakini pia alipata knockdown. Kwa ile knockdown imepunguza pointi moja kutoka kwenye 9 na kuja kwenye 8.
Yeah.
Kwa hiyo ni 10 kwa 8, 10 kwa 8 kwa round zile mbili.
Hayo ni mahesabu yetu. Mara nyingi waga yanakujaga mashangazo.
Kwa hivyo anavyopokea punch hivyo kila wakati hivyo.
Na mshangao ni sehemu ya boxing yetu.
Kabisa kabisa. Huwa asishangai.
Lupakisyo ameweza kubadilika.
Lupa lupa. Sikia mashabiki wanapopiga kelele, lupa lupa ndio neno lililoko hapa. Sikia kelele hizo. Shughuli hiyo Jacob Maganga sasa anacho cha kujiuliza.
Unajua unaweza ukakuta bondia ukajua ni ndizi, afu mwisho wa siku ukakuta ndizi mbivu au ile ndizi mbichi ambayo imekomaa.
Au unageuka kuwa muogo kabisa.
Inageuka na kwa kiazi kile kigumu sasa. Ndio haya, kwa sababu Maganga alichukulia rahisi sana.
Aha.
Raundi ya kwanza mpaka ya pili alivyoweza kuscore na kumweka chini, basi akachukulia tayari game kashaitawala.
Imekwisha. Raundi ya
Kabadilika,
Na hizi raundi mbili zilizopita ni raundi bora kwa Lupakisyo kwa sababu amefanikiwa kutumia vyema hiyo southpaw jab yake ambayo tunaiona hapa ikifanikiwa kutua straight left hand yake. Utoaji wa ngumi wa mikono wa Jacob umepungua na kumpa faida Lupakisyo.
umepungua sana kwa Yakobo.
Yeah.
haya, raundi ya sita.
Na yule sasa hivi tayari ana uhakika na kitu anachokifanya.
Raundi ya sita. Nini kinakwenda?
Umeona hiyo?
Imekuja kwenye nipige nikupige. Kila mmoja akijaribu la kwake, bado anapiga jab yake na inakubali. Jacob Maganga ana search, Lupakisyo anahesabu. Body punch ile bado anapeleka, anaweka. Anachokifanya Lupakisyo ni kwamba aisimike aisimami kama mkufu. Twende tu mbio mbio, mng'ao ni ule ule, lakini bado. Na sasa hivi ukiangalia amekuwa ana uharaka wa kuweka guard katika upande wake wa kushoto ambao zaidi ya mara mbili umemfanya alambe sakafu, lakini naona
Yeah. Na ule upande ndo ambao ulimpa madhara mara ya kwanza.
kabisa huyu Jacob Maganga ni Maganga tu, unapiga ngumi bado anakuja.
Bana.
Lakini kashavimba tayari.
Yaani huyu kama bondia wa zamani mstaafu Maneno Oswald ya mtambo wa gongo.
Mtambo wa gongo.
Maana uko ukipiga anakuja tu. Unaona huyu mtu vipi, achoki au haumii?
Vizazi vimepita kila maeneo, na watu walikuwa wanamtamka Habibu Pengo ndo mrithi wa mtambo wa gongo.
Yeah.
Kwamba Habibu, lakini mara ya mwisho nilipomwona ametapika, sijamuona tena.
Mimi na imani kabisa ngumi bwana hazina ununda.
Yeah.
Ngumi hazina ununda. Na ndio maana kuna marefali pale wanataka kuangalia usalama wako. Kwa sababu ngumi kuna leo na kuna kesho.
Kabisa. Amerudi kidogo kidogo, ngumi zinaenda pale pale, na asingekuwa na uwezo kidogo wa kutumia mikono yake katika kujiguard Jacob Maganga, madhara sasa hivi makubwa zaidi, kwa sababu inathibitika kabisa hapa kwamba Lupakisyo ana ngumi nzito
Yangekuwa makubwa zaidi. Ana nguvu, ana panchi.
kabisa,
Ana panchi. Kwa hiyo Yakobo akipigwa lazima atingishike.
na Lupa ameanza kumruhusu tena Jacobo kusogea karibu.
Ambalo ni kosa kwa upande wake, kwa sababu
Ameanza
Inatakiwa mweke vile vile mbali, vile vile.
ya nyakati bora kwenye hii fight za Jacob ni kwenye ule muda ambao alikuwa akifanikiwa kusogea karibu na Lupakisyo.
kuingia ndani. Yeah. Angalia distance hiyo inavyosogea, na ile jab ambayo ilikuwa ina madhara imekuwa haiendi kama ilivyokunda. Na angekuwa na target shot Lupakisyo ingekuwa ni vingine, lakini Jacob,
Na nafikiri pia hata Jacob tumsifie, kichwa chake sio hakiko stiff, yani amekuwa ana movement sio
yeah, ana movement,
Yeah.
mbaya, za juu.
body movement yake ni nzuri,
Ana bobbing, ana bobbing.
Kwa zimekuwa zikipelekea yeah, zinamfanya Lupakisyo pia awe na miss baadhi ya punches.
kwa sababu mara nyingine unaweza ukaona ngumi nyingi zinapigwa ukahisi kwamba zote zinagusa.
Yeah.
Ni round ambayo unaweza ukaigawa. Jacob ameonekana kutumia madhaifu kidogo ya Lupakisyo, yale ambayo yalimfanya adondoke mara mbili.
Yeah.
Lakini pia amefanikiwa kuweza ku close ile distance na kufanikiwa kuwa mara kadhaa kuwa anachezea kwenye close range na hivyo kupelekea kunufaika mara kadhaa. So ilikuwa ni round ambayo tumeshuhudia wakijaribu kupigana wote wawili, huku kila mmoja akijaribu kuland punches kwa nyakati yake.
Yeah. Ni kweli. Kwa sababu hiyo naiona kidogo Maganga kalazimisha
Ndio.
Yeah, ameforce, yeah.
kuingia ndani, yeye analazimisha confidence.
Ndio.
Lakini kama yule mpinzani akiamua kumweka mbali, kumwataki mbali na jabu, anampiga right, mara nyingi Jacob Maganga anapata wakati mgumu.
Na yeye amekubali saa zote bwana Lupakisyo kwamba yeye atakuwa ni mtu wa pili. Kumwacha Jacob aje atakuwa mtu wa pili, lakini ngumi ambazo amekuwa akizirusha Lupa, anarusha kidogo akiwa amefumba, yani amwangalii kichwa cha Jacob kimekaa sehemu gani, licha ya ubora ambao anao Jacob.
Inatakiwa akiwa na target kidogo tu, yani aone nini anachokifanya, Jacob atapata madhara.
Jacob lakini pia ana ubora mwingine, anaonekana kutafuta body na amekuwa akipiga sehemu ile ile kutoka
Yeah. Kashajua kama huyu katumia nguvu nyingi sana. Unajua alikuwa anapiga sana left huku right huku, Jacob ana bobbing kiasi kwamba sasa vile ukikosa lazima nguvu inapungua.
yeah. Ndio.
Sasa Jacob kama atamlazimisha, unaona sasa.
Yes, left.
Left hook nzuri.
Sasa akilazimisha kupiga bodi vile.
Bado Jacob anapiga pale pale kwenye body
Akilazimisha kupiga bodi vile ya, kwa sababu anakuwa anaitafuta chembe na vile
Na nafikiri kuna kitu analenga kwenda kukipata.
ya.
kabisa.
Maybe ni kumpunguza nguvu.
Nguvu sana kwa sababu anapiga upande ule ule, na ukiangalia left hook kama haitoki sasa hivi kwa sababu ni sehemu ambayo inaonekana anaitumia sasa kuzuia ile eneo ambalo
Yes. Yeah. Haitoki sana sana. Yes.
Anapiga sana chembe.
Yeah.
Kwa hiyo anavyoipiga anazidi kumkata upepo.
chembe.
Sasa kama anamkata upepo sasa inachotakiwa sasa Yakobo aongeze juhudi, akipiga hapa kati apige na right huku.
Yeah. Na ukiangalia, yeah.
Lakini kama anapiga ngumi moja hawezi kufanikisha.
Ukiangalia mikono ya Lupakisyo tangu ameanza kuruhusu hizi body punches, mikono imekuwa haitoki
Umerudi tu. Yeah.
Haitoki.
kwa nguvu tena, yani
Imejiloki.
Anazuia.
yeah. Unani mikono imeanza kuwa mizito.
Amerudi kwa na ule wa kushoto hautoki zaidi.
Madhara zile body punches.
Unaona? Na Yakobo anaforce
Yeah.
Pale pale.
kupiga pale pale.
Nadhani pia uzoefu unamsaidia Yakobo kwa sababu anacheza huku anajua ni nini ambacho kipo kwa mpinzani wangu. Bado pale na Lupa sasa hivi muona akirusha ngumi anaweka elbow katika upande wake wa kushoto.
Na ameendelea bado kupiga chini pia.
Maganga amekuwa akipiga pale pale na concentration imekuwa kubwa. Toka round ianza nimeona mkono wa kushoto umetoka sasa hivi. Ni ngumi ambayo tuisifie kwamba mabondia wote kwa namna tofauti wanatumia udhaifu wa mwenzake kuongeza ufundi ili kuweza kujipatia ushindi. Jab ile imeshuka kidogo tena kwa Lupakisyo. Jacob bado anatafuta, anatisha juu, anapeleka pale pale. Pale pale kwenye chembe Yeye amekuwa sasa achezi na sura.
Na Yakobo akizungusha ile left huku anaweza kuipata kwa sababu ule mkono ushashuka baada ya uko chini.
Ushashuka chini, mkono uko chini, so yuko open juu.
Ya.
So ni kwa Jacob ku time tu, ku time tendo moja la Lupakisyo na kuingia na left huku juu.
Ndio.
Kumkamata Lupa akiwa yuko wazi. Body punching ndio kitu ambacho nimeona kimetengeneza tofauti kwenye hii round
Unasema angalia ambacho akizungumza Aidan na Fadhili, kile ambacho mlikuwa mnakizungumzia hapa kuhusiana na hiyo body punch.
Ya.
Imemtia uoga kiasi kama mikono hainyoke kabisa.
Sana haitoki kwa sababu akipigwa body punch, yani mkono anakuja kuzuia hapo. Kwa hiyo anakuwa yuko open, ila Maganga anashindwa jinsi ya kumtiming. Kwa anapiga body punch anapiga na left huku juu, lazima apandishe kwa sababu akishapiga body yule anashusha mkono.
Haya, uzoefu raundi ya 8 hapa, tukimaliza Messi wa ngumi Salim Jengo Mtango atakuwa ulingoni kutuonyesha kwamba kwa nini anaitwa Messi, akivuka kwenda kwa watu wagumu wagumu, manake Malawi shughuli. Jacob Maganga dhidi ya Lupakisyo. Bado Jacob unamwona akiwa anafanya searching yake. Left hook mlizungumza, ni kweli kama ngumi itasukuma kwa upande au left hook ya Maganga ikifanya kazi ile sehemu itamuexpose kile ambacho Lupakisyo amekuwa nacho.
Sasa anashindwa kujua nini anachokifanya. So anapiga body, anapiga body, anapiga ngumi moja alafu anashindwa kuunga juu. Itakiwa ile la pakati, akipiga ile apakati anapiga na left hook.
juu.
Lazima akutane naye kwa sababu juu anakuwa yuko open, akishaonyeshwa anapigwa pakati. Umeona?
Yeah, kabisa.
Yeah.
Na ndio ambacho tumekiona hapa sasa hivi
Na ni kama hizo body punches kama zimempa uoga chini.
Yeah.
Kwa focus yake pia imekuwa ni kujaribu kulinda eneo la chini la mwili wake, kitu ambacho kinamuexpose juu. So ilikuwa ni kwa Jacob aidha kwanza kudanganya au kupiga kweli, unapiga kweli hapa kati ya chini.
kabisa.
Ukishusha mikono kukava chini, inaingia juu na connect na left huku juu.
Unapiga juu.
Lupa ni kama vile ambapo naizungumza Aidan, yani amekuwa hata Maganga amerudi na staili ile ya kutafuta bodi, yeye haoni ile sehemu ambayo iko wazi.
Unaona amechangamka Lupakisyo.
Kachangamka sasa.
Akisikia Lupa, Lupa anachangamka.
Lupa analipenda jukwaa. Maganga karudi juu. Right imekuwa kali na amerudi eneo lile lile. Lupa huku anasikia mashabiki, lakini huku mambo hayaendi kwa sababu bodi inapigwa na amepata nyingine moja ya amepata nyingine nyingine, ingawa zimekuwa sio kali sana, zinaonyesha ule uoga ambacho au ambao alikuwa nao kuto kutaka kushambulia ulikuwa una maana gani
Yaani let's kama mwanzoni angekuwa anacheza hivyo hata zile lockdown asingepata Jacob Maganga.
kabisa.
Yaani ya, ule ni uoga.
Nadhani ni uoga
Alikuwa
Angejihakikishia mapema sana yani.
yeah.
kwa sababu unaenda kupigana unaambiwa jamaa rudi nyuma. Huyo ndo Jacob Maganga.
Yes, kamkamata Jacob.
Huyo ndo Jacob Maganga. Utapiga we. Na kinachowadanganya mabondia wengi kwa Jacob Maganga ni miguu yake ilivyokaa. Utafikiri anadondoka.
Ya, unajua anadondoka sasa hivi. Kumbe bado yupo.
Yuko pale pale. Ni kilinge iko cha sekunde.
Sekunde. Ya.
Watu wamepanda mlima. Naam, shughuli imekwisha hiyo.
Yeah, what a fight.
It was nice fight.
Yeah.
Ufundi ulikuwepo na tukabishana sawa sawa.
Fight ambayo ilikuwa na kila aina ya mbinu, lakini pia ufundi ulikuwepo, matumizi ya nguvu pia yalikuwepo. So ilikuwa ni pambano ambalo kwangu nafikiri hata ukiangalia hapa nje Patrick, unaona kabisa watu wamefurahi kutokana na kile ambacho mabondia wote wawili wamejaribu kukileta kwenye ulingo hapa warehouse kwenye huu usiku wa vita.
Kabisa. Uchangamfu umekuwa mkubwa na hata AC linapopuliza watu walivyokuwa wakishangilia ngumi.
Judge namba 1, Judge Ali Bakari Champion, yeye ametoa point 75 kwa 75. Judge namba 2, Judge Shabani Mamila, Yeye ametoa point 74 kwa 76. Judge namba 3, Judge Mohamed Mganza, yeye ametoa point 75 kwa 76. Kitaalamu inaitwa majority decision. Na mshindi ni kutoka Blue Corner, Lupakisyo Mohamed.